Nadhani wewe sio mgeni wa kusikia huu usemi unaosema, enyi wanaume wapendeni wake zenu, nanyi wanawake watiini waume zenu. Huu ni usemi maarufu sana ambao umetoka katika vitabu vya dini, wote tukiamini ya kwamba haya ni maagizo tuliyoagizwa na Mwenyezi Mungu, namna gani tukaishi katika mahusiano. Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri, usemi huu umekuwa unatumika vibaya na watu. Kila mtu anajitahidi kuvuta usemi katika upande wake na kumfavor yeye binafsi. Leo nataka tukautazame usemi unamhusu nani na kwa namna gani tunaweza tukautumia katika maisha yetu ya mahusiano. Kama bado hujasubscribe account yangu ya YouTube, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukuambia uende katika uwanja wa YouTube uandike Mbeki TV, utaona channel yangu pale, kisha usubscribe. Ama unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii hii inayopita mbele hapa, Instagram, TikTok, Facebook. Yes, tupate uwanja mpana wa kukutana huko, kuzungumza, kubadilishana mawazo, kupeana ushauri na elimu mbalimbali. Karibu sana, hii ni Mbeki TV. Kwanza nataka ufahamu, hebu sikia. Enyi wanaume wapendeni wake zenu. Maana yake kuna mke hapa anatakiwa kupendwa na sio awala. Na enyi wanawake watiini waume zenu. Ina maana kuna mume hapa, mwanamke anatakiwa amtii, sio awala. Kwa kama wewe ni awala, kwa namna moja ama nyingine usemi unaweza usikuhusu. Lakini kwa sababu tumeshindwa kuoana, basi sawa, wacha tufanye usemi unatuhusu na tuuangalie kwa namna gani tunaweza tukauapply katika mahusiano yetu. Kwa maana ya kwamba ni maagizo yametoka kwa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Wote wapeane hivyo vitu. Wewe nipe upendo, mimi ninakupa utiifu. Sawa sawa. Wanaume wengi tumekuwa tunautumia usemi vibaya katika namna ya kuwakandamiza wanawake. Tunaamini mwanamke anatakiwa awe mtiifu, tunaamini mwanamke anatakiwa awe msikivu, awe mtu wa kuwa chini kama vile alivyoagizwa kuwa mtiifu kwa mumewe. Lakini hatutaki kutazama na sisi tuliagizwa nini pia. Tazama, tunataka wanawake watutii sisi waume zao hata kama hatuwapendi. Na tunawaona pale wanapokosea kututii sisi, tunaona hawafai kuwa wanawake bora. Ikiwa tunakosa kujitazama sisi, je, tumetanguliza huo upendo kwa wake zetu? Je, tunaweza kusimama mbele, yani tunaweza kusimama kifua mbele kusema mke wangu hana adabu, sio mtiifu kwangu, haniheshimu, anashindwa kunitunzia heshima yangu? Tunaweza tukasimama mbele na kuwa na sauti hiyo? Ili usimame mbele, maana yake napaswa uwe umempenda mkeo. Na vipi tunaweza tukawapenda wake zetu? Ni katika namna ya kuwafanya wafurahie maisha, kuwajali, kuwapenda, kuwafanya wajisikie kama malkia katika nyumba zetu. Lakini haiwezekani mwanamke yupo katika nyumba yako anajisikia kama yuko jehanamu, then ukategemea utiifu kutoka kwake. Mungu alijua ili mwanamke awe mtiifu kwako unapaswa umpende. Ndio maana akasema mpende, ndio atakuwa mtiifu kwako. Kwa hiyo kama mkeo umpendi, usitegemee awe mtiifu kwako. Mwanamke anatakiwa kumsikiliza mume tu. Mume ndio mwenye sauti ndani ya nyumba. Mume ndio kila kitu, mwanamke awe mpole tu. Hapana my friends, Mungu hajasema hivyo. Mungu alisema mpende ili yeye akutii. Huu usemi unafanana na ule usemi unaosema kwamba asiyefanya kazi na asile. Sasa wanaume wengi tunataka tusifanye kazi lakini tule. Tunataka tusiwapende wanawake lakini wawe watiifu kwetu. Kitu ambacho sio kweli. Na mara zote nimekuwa nikitoka mbele ya hadhira kuwakumbusha wanaume majukumu yao walioagizwa na Mwenyezi Mungu, naonekana nawatia wanawake kiburi na kuwafanya wakengeuke watoke katika nafasi zao. Mara nyingi mwanamke akiwa anataka haki zake anaonekana ametoka katika nafasi yake, ya kwamba mwanamke unatakiwa uwe mtiifu, uwe mpole tu, uwe msikize mumeo tu, usimpande kichwani mumeo. Lakini let me tell you, mwanamke hawezi kutoka katika nafasi yake kama wewe hujaanza kutoka katika nafasi yako. Utakapoanza kutoka katika nafasi yako kama mwanaume, kama baba wa familia, kama kichwa cha familia, huyu mwanamke usitegemee atabaki katika nafasi yake. Lazima mahusiano yao yataleta ufa. Na ndio maana Mungu alitaka hivi vitu viende pamoja, mpende atakutii. Sasa mwenye makosa ni nani katika usemi huu? Kama wewe utampenda sana mkeo, afu mkeo akakosa kukutii wewe, maana yake ni nini? Mkeo ana makosa. Yeye ndio katoka katika nafasi yake. Lakini kama wewe utakuwa haumpendi mkeo, mkeo akawa anakutii wewe, maana yake ni nini? Wewe umekosea kwa sababu haupo katika nafasi yako, mkeo yupo katika nafasi yake. Sasa mara nyingi wanawake wanapoona wanakosa upendo kwa waume zao, wanajaribu kuutafuta kwa kukumbusha ama kuudai. Wanapojaribu kuudai, wanaonekana sio haki yao kuwa katika nafasi ile ya kumkumbusha mume ama kumdai mume upendo, kitu ambacho sio kweli. Si umeshanielewa? Kwa hiyo lazima tutazame hivi vitu kwa jicho la tatu. Sawa sawa. Tusiwaone wanawake ni watu ambao wanakurupuka, wanawake ni watu ambao hawana utiifu, hawana adabu. Hapana.
Lazima pia tujitathmini kama wanaume. Je, tumekaa katika nafasi zetu? Tumekuwa mababa katika nyumba zetu? Tunafanya yale Mungu alotuagiza kwa wake zetu? Kama tunafanya 100% then mwanamke akawa anashindwa kukaa katika nafasi yake, tunaweza tukazungumza ile swala katika namna ya kwamba mwanamke anakosea. Lakini kama mwanamke atakuwa anatafuta upendo kutoka kwako, wewe ndio utakuwa unakosea, kwa maana